Winga teleza, winga ambaye amekuwa na sifa kadha wa kadha za kuwa kama sehemu ya kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji, yaani ana uwezo wa kucheza nafasi tatu za msingi. Ana uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji, lakini pia ana uwezo wa kuswitch na kwenda katika wingback, yani kuoverlap na kuweza kurudi na kukaba kama kawaida. Huyu bwana winga Majogoro ambaye bila shaka nafikiri alishachezea kwenye klabu tofauti tofauti, lakini sasa hivi unaambia Orlando Pirates ambao pia ameweza kumnasa kwa mkopo tu baada ya kuonekana kwamba ni winga anayetakikana na klabu tofauti tofauti kama Kaizer Chiefs, lakini pia na klabu zinazopatikana katika ligi ya Morocco na sehemu nyingine tofauti tofauti. Sasa semaji la klabu ya Yanga limeweza kutoa tetesi ambayo nafikiri haiko 100%, lakini huenda lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja mbioni. Ally Kamwe ameweza kuzungumzia mchezaji ambaye mabosi wa klabu ya Yanga wanatamani kufanya naye makubaliano ama mazungumzo, yani hawajafanya makubaliano ila wanatamani. Nafikiri ni pointi ya kunoti sana kutoka kwa Ally Kamwe. Kwa hiyo tunaweza tukamlaumu, lakini kwa kuwa ameweza kuzungumza kwamba Yanga kwa sasa hivi iko kwenye plan ya kufanya mazungumzo na winga Majogoro ambaye tayari ameonekana kuwindwa na klabu nyingi sana. Sasa je, Ghalib Saidi Mohamed GSM anaweza akafanya maamuzi magumu ya kutoa pesa ya kuweza kumshawishi bwana Majogoro? Kwa hiyo nafikiri ni swala ambalo sasa hivi lipo kwenye kizungumkuti mkubwa sana, kwa sababu klabu anazohitajika bwana Majogoro ni klabu ambazo zina uwezo wa kuingia mfukoni na zikatoa pesa ya kuweza kumshawishi. Sasa je, GSM na yeye anaweza akafanya the same kama vile ambavyo mabosi wa klabu hizi kama Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, lakini pia na klabu tofauti tofauti zina uwezo wa kufanya hivyo. Na pia kwa ukaribu zaidi, kama ulikuwa hujamfahamu bwana Majogoro, kwa ufupi na hata kwa profaili yake, ni mchezaji ambaye sio mwenye umri mkubwa, kwa sababu mpaka this time ameonekana kuwa na umri wa miaka 29 ndani ya mwaka 2025. Kwa hiyo next time atakuwa anatimiza miaka 30. Kwa umri wa kisoka tunaweza tukasema kwamba uko half half, yani uko nusu nusu, kwa sababu pia naweza nikasema katika ligi ya NBC ambayo kwa sasa imeonekana kuwa ni top 4 katika top 5 rank za Tanzania, ambapo nafikiri imejiwekea nafasi nzuri kabisa kuingia kwenye ligi bora za Kiafrika huku tukiwa tunazidi kupeperusha bendera. Kwa hiyo kwa mchezaji kama Majogoro ambaye amekuwa na sifa kubwa kabisa ya ukabaji, ufungaji na hata pia umaliziaji ambao pia unamfanya aendelee kutengeneza profaili yake, nafikiri kwa miaka yake 30 na sasa hivi jinsi kasi inavyotakikana katika ligi yetu, naweza nikasema kwamba pengine ni sahihi, lakini sio kwamba ni mchezaji ambaye atakayeweza kudumu kwa miaka mingi sana katika ligi ya Bongo, kwa sababu kutokana na sasa hivi jinsi inavyotakikana ni kupata wachezaji ambao watakuwa na miaka ya kama 23, 24, 25 na 26, yani imezidi sana 27, lakini kwa miaka 29 kwenda 30 manake haitomfanya sana aweze kucheza kwa muda mrefu katika ligi ya Tanzania. Nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.